You guys here? You got it?
Yes.
Okay.
Superstar Mwijaku.
I'm here, my brother from I'm from US. By the way.
I know, unajua
Uh-huh.
Eh bwana, guys, huyu ni kaka yetu ambaye kuna Mr. Blue, Alikiba, kina Dudu Hamidu, kina Queen Darleen, kina Nandy, Bob Junior, Aston 5,
Bob Junior
Piga mstari kwenye Kinda, piga mstari kwenye Queen Darleen pale, piga mstari.
Matozi, eh? Kwa nini?
Alafu na ibodi ndio wasichana wa kwanza kwenye Bongo Flava.
Okay, Queen Darleen ni katika wasichana ambao wamepeperusha game mapema zaidi pia.
Yeah.
ameanza kuimba, nilimchukua nyumbani kwenda naye studio akiwa na miaka 16.
Binti mdogo kabisa.
Makofi kwa Dully Sykes.
Binti mdogo, miaka 16.
Sasa Ali, ulikuwa unamalizia kitu kusema.
Yeah, nadhani watu wanaweza kuona Dully anavyojirifaa yeye kama baba. Yani it means a lot to us kwa sababu ametujali, ametuangalia, akatutengeneza, akatufungulia dunia yetu mpaka sasa hivi tuko hapa, kwa sababu hata kaka yangu ambaye pia naye alinipa mimi tobo, AB Skills aliniamini akanipa nafasi katika wimbo wa Maria, naye pia alifunguliwa dunia yake na Dully Sykes. Unaelewa? La msingi ni kwamba ukubwa wake tunauheshimu, na kama nilivyotoa order ya Bongo Flava ipigwe wiki nzima katika kituo chetu hichi cha Crown Media, kupitia TV na radio. Ni heshima kubwa, na yeye ndio anastahili kukaa hapa akiwawakilisha wenzetu wengine, kwa sababu pia naye ametoka nao mbali.
Yeah.
Hicho ndio ningependa kusema.
Sahihi sana bana, ndugu wamekutana, hilo ndo naloweza kusema, na inawakumbusha maisha mengi sana nyuma. AB Skills, karibu sana, nimefurahi kukuona. Upo kakangu, miaka imepita kidogo. Tabora, Dar es Salaam na nini. Yeah. Yeah.
Lakini pia kukuona Kiba, kukuona Dully, kwa sababu Dully ndo alianza kunipeleka mimi G Record. Sababu G Record imezaliwa kwenye familia ya ukoo wa New Jack Family.
Okay.
Kipindi Dully anasoma Upanga, anapita na mpira wa basket pale Kariakoo, pata na tulikuwa tunakuheshimu sana wewe.
Utakipata hapo, pana siri kubwa hapo, mpaka watu wamecheka hapo.
Yaani unajua chanzo, ngoja nirekebishe kidogo.
Okay.
Chanzo cha G Records ni New Jack Sound, duka la New Jack Sound ambao mimi nilikuwa nafanya kazi pale kwa G na pamoja na Karimu. Kwa hiyo pale ndo mimi ndo mtu wa kwanza kusema kwamba tunahitaji New Jack Family, tunahitaji familia, siwezi kuwa msanii peke yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nikachukua vijana wadogo zangu kina AB Skills, enzi hizo hadi hapo mdogo miaka hiyo. Kwa hiyo nikachukua kina Queen Darleen, kina BJB na washikaji kina Takwa, tulikuwa wengi sana sana sana,
Takwa.
So Kamili
mpaka washikaji wa TikTok pia tulikuwa nao, ndugu yangu Madii pia
BJB.
BJB anapenda kuwa na nguvu mpaka leo ana nguvu. No, SB no, SB hapo SB.
Haya.
Jamani, duli kubwa sana ambayo tunalizungumza hapa leo ni kufikia kilele cha wiki ya Bongo Flava. Tumeanza tangu Jumatatu iliyopita, lakini pia kuipokea EP ya kwanza ya mdogo wako Alikiba. Tuko hapa na leo ni kilele cha wiki ya Bongo Flava na EP ya King Kiba inaitwa Starter. Tumetoka kuisikiliza Top Notch. Inafuata ipi King?
Ngoma ambayo imerekodiwa pia ya pili baada ya hizo ngoma zingine zote ni Kheri ambayo ameifanya kwa producer Moko. Yeah.
Heri.
Okay.
Lakini kabla tujasikiza wimbo, ni wimbo mfupi sana nadhani katika ngoma zote za kwenye EP.
Umehesabu dakika?
Nimeisikiliza, sijahesabu exactly, lakini kwa namna ambavyo nimeisikia, ni wimbo mfupi sana. Ni sahihi ama nitakuwa nimeleta mapepe?
Basi kwa sababu
Duli. Au utamu umezidi?
Unajua wimbo unaweza ukawa mfupi au ukawa mrefu, lakini ukawa mrefu ukausikiliza ukaupenda sana, ukawa mfupi kwako.
Okay. So inawezekana labda nimeupenda mno.
unaona kama umeisha haraka.
Kwa hiyo umepunguza.
Unaona kama unaisha haraka, lakini
Okay.
Nyimbo nyingi siku hizi ni dakika 2, dakika 3 kasoro au dakika 3 na kitu.
Oh yeah.
Kesho mimi sinaga stress.
Basi ni katika ile top 3 yangu hii ni track namba 1.
Ndio maana si nimekwambia wewe.
Wanasubiri.
Yeah.
Ndio maana unaona mtaani, unaona fupi sawa.
Yeah.
Ni sasa unasema Morogoro karibu, lakini kwa miguu huwezi kufika.
KG.
Kupenda kupitiliza, you know that it's true.